Umekaa umenisubiri, hmm? Ukaona huyu jamaa vipi mambo,
Poa, sasa mbona umechelewa sana na wewe?
unajua pilika pilika tu rafiki yangu, alafu muda mwingi niko mbali. Niambie.
Mimi nimekaa hapa kwa muda mrefu nacholeka.
Mm,
Kujua umechelewa.
mm. Usijali bwana, usijali. Sawa. Mambo mengine ni kazi.
Poa.
Poa. Mhm. Anasemaje dada? Dada kidawa anasema
Ajali.
haki ya Mungu, yaani mimi nikwambie nakupenda mwanamke, mtoto mzuri, yani sijui hata nisemaje mimi niko radhi kwa kila kitu kwa ajili yako. Umeelewa? Umeelewa mama?
Utaweza kunihudumia?
Hmm?
Utaweza kunihudumia?
Kwani huduma unapewa shilingi ngapi mama? Hmm? Wewe unaimaliza 5,000 kwa siku wewe? Unaimaliza?
Hmm?
Mimi najua 5,000 kwa siku haimalizi. Yaani umekula sana 2,000 umeimaliza kwa siku. Kwa sababu mbili mbili mimi itanishinda kweli? Huduma wote eti. Eti.
Sio 5,000 kwa siku. Nahitajika nivae, nataka nisuke, nipake lotion, kila kitu.
Usijali. Upo vizuri. Oh, mashallah. Eh, mtoto mtoto mimi nakwambia ukweli. Niko radhi. Unaona? Hmm? Unasikia? Unasikia? Sasa cha kufanya mimi niko radhi kwa sababu mazingira yenyewe, sio mazingira tuliyopo, mazingira hakuna watu wanaopita pita, pako vizuri, hamna kabishana kabishana. Shika mti basi kidogo, shika mti, shika mti basi. Sasa mazingira yenyewe si yanaruhusu wewe. Mimi niko radhi tuweze huduma kwa kidogo, shika mti kidogo, sio hivyo bwana. Ah, na wewe unaanza kunitoa, usishike hivyo, shika shika shika, shika kama hivi, unafanya kama mnaona hicho, unafanya kama hivi, shika mti, shika basi mti kidogo.
Yaani hata hatujakubaliana unaanza kuniambia habari za kushika mtu.
Sasa mimi nakwambia nakubali mwanangu, mimi nakubali kila kitu, mimi nitakuhudumia na nitatoka na huduma naanza leo leo.
Ndio uhudumie kwanza.
Sasa wewe shika shika mti. Shika mti hivyo hivyo. Wewe usikia kitu unaanza kuniambia. Shika shika hivyo mti mara.
Wewe.
Ba, mbona.
Yaani hata hatujakubaliana. Mara hii unaanza kufungua zipu.
Lakini kwa nini wanawake wa mnapata wanaume ambao wanawapenda kweli kwa dhati na kwa dhati kusema kwamba yuko tayari kwa mimi niko radhi kwa chochote. Eh? Unajua, kweli buku mbili tu inaniumbua kweli kweli, buku mbili. Nisikilize basi, mimi nitaongea hata na mjomba baadaye atanitumia, nitakupata 20,000, 20,000 ngapi?
Yaani wewe mpaka uongee na mjomba wako. Kumbe wewe huna kazi. Uongee na mjomba wako, mjomba wako kupewa 2000. Yaani buku kae na wewe alafu buku uje kunipa mimi. Kweli inawezekana hiyo? Ndio wananiambia wananipenda, utanihudumia. Nahitajika kuvaa. Nataka nisuke. Nataka nipake body lotion. Nataka body ya mwanamke. Eh? Leo huyu unakuja kunisimamisha na kunipotezea muda.
Sawa, umesikia? Mimi niko radhi.